Serikali leo imekanusha kuwepo kile kilichoandikwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa kuna mpango mkubwa wa bomoa bomoa ya karne unakuja. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya kuwakabidhi vyeti wanakamati walioshughulikia sakata la makinikia na sheria za madini, amesema hatua za sasa za serikali ni kuwasaidia wananchi na si kuwaonea, kauli ambayo ameendelea nayo hata baada ya kuzungumza naye.
Wote ambao walijenga katika maeneo ambayo hayakupangwa wala kupimwa, tunajua partly haikuwa kosa lao, kwa sababu serikali haikuwa imejipanga vizuri kuwa na maeneo yaliyopimwa kuwawezesha wananchi kujenga katika maeneo hayo. Kwa hiyo wananchi wamejenga, kumbe wangefanyaje? Kwa hiyo serikali imekuja na mpango mbadala. Tunataka wananchi wote wanaokaa kwenye maeneo hayo yanaitwa makazi holela warasimishwe, wapimiwe viwanja vyao, na wenyewe upimaji wa urasimishaji ni tofauti na upimaji wa kawaida. Kwa hiyo tunataka waungane wenyewe, wafanye urasimishaji, wapange, tutawasaidia katika kupanga, na mwisho wamilikishwe, wapewe hati sambamba sawa na hati za watu wengine ambao walimilikishwa muda katika maeneo yaliyopangwa na kupimwa. Kwa hiyo hatuvunji nyumba zao, isipokuwa tunawapa fursa ya kuzipanga na kuzipima na kuzimilikisha. Tunawapa hati ili nyumba zao walizowekeza katika maeneo hayo ambayo tunaita mitaji mufu ziweze kuwa mitaji hai, iwasaidie hizo hati zao kama dhamana katika mabenki au shughuli nyingine za kiuchumi.
Huko nyuma mambo hayakuwa kwenye mfumo mzuri, iliaminika na ilizoeleka wale wanaojenga maghorofa ndio ambao walikuwa wanaenda wanaita watu wanaenda kuangalia mpaka wanafika hatua fulani, hatua fulani, hatua fulani. Lakini nyumba za kawaida mtu alijenga vibanda viwili vitatu, walikuwa hawana huo utamaduni. Na hili nalo mmeliangalia pia.
Kwenye maeneo tunayorasimisha huhitaji vibali kwa sababu walishajenga tayari. Lakini haya maeneo mapya tunasisitiza kwamba mtu asijenge mpaka ahakikishe eneo lake limepangwa na kupimwa na anayo nyaraka ya kumiliki eneo lile, then anaweza kuendelea na utaratibu. Lakini pia tumetoa maelekezo kwenye halmashauri waache urasimu, na tumesema mtu akiomba kibali awe amepewa chini ya mwezi mmoja, ili angalau mwananchi asikope fedha alafu anataka kujenga hana kibali. Mimi nimeagiza kwamba mahali popote katika nchi hii endapo mtu atajenga nyumba kwenye kiwanja ambacho kinamilikiwa na mtu yoyote, awe dhaifu, awe mjane, yatima, maskini, lakini anamiliki kiwanja chake kwa hati, na akatokea mtu mwenye pesa kwa nguvu akajenga kiwanja kile, mtu wa kuadhibiwa ni huyu mwenye pesa aliyejenga kiwanja kile. Nyumba yake iwekwe X, apewe notice ya kisheria, avunje, asipovunja ivunjwe na kiwanja kile ikirudishwe kwa mwenye hati.
Umekiri wazi ndani ya ofisi yako kuna maafisa wanahusika kwenye hilo. Kuna hatua zozote wameshachukuliwa na mmebaini ni kwa kiwango gani imewaathiri kama wizara, wako wangapi?
Najua hakuna tapeli, hakuna mtu mwingine yeyote atafanya dhuluma bila kushirikiana na watu wa wizara yangu. Lazima watu wa wizara yangu wampe habari, watu wa halmashauri mbalimbali nchini wampe habari, ndio utapeli ukamilike. Na ndio maana unakuta biashara hii ya madalali, mabroka imeongezeka, lakini ni utapeli mtupu. Sasa na huku kwangu na kwenyewe nafanya mageuzi. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwakani hatutakuwa tunafanya kazi kutumia mafaili na karatasi, tunaweka kila kitu kwenye mtandao, na hati ya kwanza nataka ya electronic itoke tarehe 1 mwezi wa 6 mwakani.
Umeongoza katika kuonesha mfano kubomoa nyumba yako mwenyewe kule Iringa, hongera.
Kwa sababu nilijenga nikiwa na haraka, niliona nikae karibu na barabara ili niweze kuwapunga. Unajua ile barabara ya kwenda Ruaha National Park, nitaka nikae karibu ili niwe nawaona wazungu wakipita. Sasa kumbe nimejenga barabarani.